إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillah rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'du, fa ikhwa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, na furaha kubwa katika siku ya leo Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kunipa fursa ya kuongea na Waislamu wa jiji la Mwanza, na inawezekana Mwenyezi Mungu amenichunga chunga kutoka Tanga mpaka kufikia hapa, asa ukawa muhadhara huu kawa ni sababu ya kutuelekeza katika abwabil jinan, katika milango ya pepo biidhnillahi taala. Matarajio yangu kwa muhadhara huu, unawezekana ukafungua hofu katika nafsi yako, lakini vile vile ukafungua ukurasa mpya baina yako na Allah jalla fi'ala. Na muhadhara huu napenda kuzungumzia maeneo matano ambayo anayoyapita mwanadamu mpaka kuingia katika abwabi aljanna au abwabi niran. Maeneo matano makubwa ambayo mja hupita mpaka akafikia anaingia katika milango ya pepo biidhnillahi taala. Namwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika hao, au kufikia katika milango ya moto wa Jahannam, na Mwenyezi Mungu atukinge na katika hali hiyo. Maeneo matano haya ni maeneo hatarishi mno. Maeneo matano mwanadamu anayoyavuka ni maeneo hatarishi sana. Na kwa kuwa muhadhara wetu umefungwa na muda, naomba niyataje maeneo matano haya japo kwa haraka, na nikimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia muhadhara huu, naomba Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zetu, na Mwenyezi Mungu akubali tauba zetu, na Mwenyezi Mungu atusamee makosa yetu, na Allah Jalla fi'ala ajalie iwe mwisho wetu ni kuweza kufa tukiwa na imani thabiti. Wanasema wanazuoni rahmatullahi alaihim kwamba katika eneo la mwanzo, katika eneo hatarishi ambalo mwanadamu halijui, ambalo ni eneo la alqadha wal qadar, Mwenyezi Mungu alivyokadiria viumbe. Wewe maisha yako kabla hujaumbwa, Allah alikujua wewe maisha yako utakwenda wapi. Imekuja hadithi fi Sahihi Muslim kwamba mtoto mmoja katika maansari alikufa. Faqalat ummuna Aisha radhiallahu ta'ala anha, tuba usfuru min asafir aljanna, furaha iliyoje, kijidege katika vijidege vya peponi. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam laha aw ghair dhalik, yani kwa nini usiseme maneno mengine? Inna Allah ta'ala khalaqa aljanna wa khalaqa laha ahla, Allah ameumba pepo na akaumba watu wa peponi. Khalaqahum laha wa hum fi aslabi abaihim, amewaumba watu wa peponi kabla hawajazaliwa. Wa khalaqa an-nara, na Allah akaumba moto. Wa khalaqa laha ahla, na akaumba watu wa motoni. Khalaqahum laha wa hum fi aslabi abaihim, amewaumba kabla hawajazaliwa. Katika eneo la mwanzo ni qadhaa ya Mwenyezi Mungu na kadari yake. Allah alitambua viumbe wake kabla hajawaumba. Ilmu ya Mwenyezi Mungu ni pana. Dhakara Ibn Rajab rahimahullah fi kitabi Ibn Rajab ametaja tukio la sahabi mmoja kwenye kitabu cha Jami al-Ulum wal Hikam. Hadha sahabiyu al-jalil fi akhir hayatihi, akiwa mwisho mwisho wa maisha yake anakufa, anaonekana analia sana. Akamwambia, mbona unalia sana? Wewe umeishi na mtume wa Mwenyezi Mungu, umefanya kadha wa kadha. Faqal alladhi yubkini, kinachoniliza mimi, sami'tu Rasulallah sallallahu alayhi wasallam yaqul inna Allaha akhadha khalqahu qabdatayn. Allah alipoumba nafsi za binadamu kabla hazijaingizwa roho, bimaana kuingizwa kwenye mili, bimaana sasa hivi tunavyozaliwa sisi, ile idadi ya Mwenyezi Mungu haijakamilika. Ikikamilika ni kiyama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Jalla fi'ala alipoumba nafsi zile kabla hazijaingia kwenye viwiliwili, anasema nilisikia mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam yaqul qabadha Allahu khalqahu qabdatayn, Allah alishika zile nafsi kwenye mateko mawili. Faqala fi qabdatihi alula, akasema kwenye teko lake la mwanzo ambao ameshika zile nafsi, qala haulai fil janna wala ubali, hawa niliowashika hawa wataingia peponi na wala sijali, nishawajua ni waja wema hawa, nikiwaumba nafsi zikiingia kwenye viwiliwili vyao watakuwa wema. Haulai fil janna wala ubali. Thumma qala fi qabdatihi al-ukhra, kisha akasema kwenye teko lake jingine, wa haula fi nar, na teko hili jingine ni motoni, wala ubali, na wala sijali. Faqala hadha as-sahabiyu al-jalil radiyallahu ta'ala anhu, wala adri fi ayi qabdatayn kunt, sijui nilikuwa kwenye teko gani. Allah aliposhika nafsi wakati ndo ameziumba, sijui nilikuwa kwenye teko la watu wa peponi au kwenye teko la watu wa moto. Kwa hiyo mwanadamu kabla ya hujaumbwa nafsi yako Allah alijua utakwenda wapi, hata uambiweje utakwenda wapi. Na ndio maana mwanadamu kuna baadhi ya vitu atakiwa akae ajikumbushe, ainame. Mpaka anasema Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah, mithli hadhihi al-ahadith qata anaqa ar-rijal, mfano wa hadithi hizi ziliinamisha shingo za wacha Mungu. Mtu akitembea hawezi kuangalia juu, anainama chini analia, kwa sababu hajijui alikuwa wapi. Watukufu wa Uislamu, eneo la mwanzo ni eneo la makadirio ya Mwenyezi Mungu kwamba wapi nafsi hii itaelekea. Dhakara Ibn Kathir rahmatullahi alayhi hadithan, alipokuja kufasiri kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu nuru samawati wal ard, Allah ni nuru ya mbingu na ardhi. Akataja hadithi nzito ya ajabu. Anasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alipoumba nafsi alipeleka nuru yake Mwenyezi Mungu alipeleka kwenye nafsi. Kila nafsi siku ile ambayo ile nuru ya Mwenyezi Mungu ilipofika ilipata nuru ya Allah itaongoka, na kila nafsi ambayo haikupata nuru ya Allah ilikuwa kunyikiza, nafsi hiyo itapotea. Itapotea. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yudhlimu ahadan, hakuna aliyemdhulumu. Elimu ya Mwenyezi Mungu ni pana, na sio kwamba haya tunayoyafanya Mwenyezi Mungu hayajui. Allah alitambua kila kitu. Ikiwa Mwenyezi Mungu ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, hata jani likianguka anajua litaanguka saa ngapi, bali wanawachuoni hata matone ya mvua yakishuka Mwenyezi Mungu anajua yatashuka mangapi eneo fulani. Watukufu Waislamu, eneo la mwanzo ni eneo la Mwenyezi Mungu, makadirio yake wakati huo anaziumba nafsi. Na ndio maana katika hadithi ya Abdullah bin Mas'ud aliposema hadathana as-sadiq al-masduq, aliposema fa wallah Alladhi la ilaha ghairuhu inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna, mmoja wenu atafanya matendo mpaka ni matendo ya watu wa peponi, mpaka bado yeye na pepo dhiraa moja tu. Fayasbiqu alayhi alkitab, maandiko ya mwanzo alivyoandikiwa anageuka bwana. Fayamalu bi'amali ahli an-nar, anafanya matendo ya watu wa motoni, fayadkhulaha. Wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar, mwingine afanya matendo ya watu wa motoni mpaka bado yeye na moto dhiraa moja tu. Fayasbiqu alayhi alkitab, maandiko ya Allah sivyo alivyoandikiwa, anageuka. Fayamalu bi'amali ahli aljanna, anafanya matendo ya watu wa peponi, fayadkhulha, kisha anaingia. Watukufu katika imani, eneo kubwa sana ambalo mwanadamu tukiwa amlilie Mwenyezi Mungu na kuweza kujimakia ni pale kuwa yeye hajijui alikuwa wapi. Malik ibn Dinar anamtaja Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, kana yaqumu al-layl hatta idha tala'a al-fajr ya'khudhu lihiyatahu wa yuraddidu hadhihi al-kalimat. Malik bin Dinar rahimahullah ilikuwa akisali usiku kucha mpaka ikiingia alfajiri ushika ndevu zake, amwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma alimta sakina aljanna min sakini nar fa fi ay daraini manzilu Malik. Mola wangu, wewe wajua watu wa motoni na watu wa peponi na wajua. Mimi ya Rabbi naenda wapi? Ya Rabbi naenda wapi mimi? Akishika hivi huko analia. Najitahidi lakini sijui nitakwenda wapi. Allahumma alimta sakina aljannati min sakini nar. Allahumma alimta sakina aljannati min sakini nar. Fa fi ay daraini manzil Malik. Mola wangu, wewe wajua wa peponi wawajua na wa motoni wawajua. Mimi naenda wapi ya Rabb? Naenda wapi? Mmoja katika baadhi ya salaf rahmatullah alikuwa akisali usiku, aenda tafuta sehemu anajificha, amwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma akhbirni, Allahumma akhbirni fi ayi zawiya min zawaya jahannama satahbisuni, Allahumma akhbirni fi ayi zawiya min zawaya jahannama satahbisuni, Mola wangu niambie kwenye kipembe gani cha moto wa jahannam utakwenda kuniingiza mimi. Akiwa na tahadhari na kuangalia inawezekana tayari ilmu ya Mwenyezi Mungu imeshamtangulia kwamba hii ni muovu. Anasema Sufyanu Thauri rahimahullah, alladhi yubkini, kinachoniliza mimi ni Sufyanu Thauri rahmatullah alayhi anasema kinachoniliza mimi ni elimu ya Mwenyezi Mungu kwangu kabla hajaniumba, ndio kinachoniliza. Yani msabu mpaka anasema ilikuwa nikiyakumbuka hayo nikienda chooni natoka damu, kwa sababu haya unayoyafanya yote huwezi kubadilisha elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwezi kutoka. Ndio utakuta hapa kuna baadhi ya watu katika maisha yao walikuwa na hofu, mpaka anasema Ibn Jawzi rahmatullah alayhi wa yadhkur an Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu qala kana li Umar bin Khattab khattani aswadani min albuka. Umar bin Khattab alikuwa na mistari miwili meusi ya kupita machozi, na ndio mara nyingi sana kwa akimwambia hivi, wewe hujanisikia mtume akinitaja katika wanafiki mimi, mtume hajanitaja katika watu waovu, Kabashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado ana hofu. Kana li Umar al-Khattab khattani aswadani min al-buka. Kwa marhala ya mwanzo ni marhala qabla al-khalq, ilmu ya Mwenyezi Mungu kwetu. Marhala ya pili ni marhala ya nafsi zimeumbwa ndio zinaingizwa katika mili ya binadamu. Ndio maana hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema Abdullah ibn Mas'ud, hadathana as-sadiqul masduq, ametuambia mkweli tena mwenye kuaminiwa ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba mmoja wenu inakusanywa maumbile yake katika kifuko cha uzazi 40 yauman, mpaka zikikamilika miezi minne, tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutuma malaika, alafu anaamrishwa malaika, anamuuliza Mwenyezi Mungu, Rabbi ma ajalu, atakaa muda gani utakumuumba? Anaambiwa, anaandika. Wa rizqu, riziki yake atakuwa kiasi fulani, anaandikwa. Ya Rab, asalimu au muawaq, aje salama au atakuwa na kilema fulani. Kila kitu anamuuliza Allah. Lakini ya Rabbi, ashaqiyun am sa'id, nataka kumuumba ni mwema au ni mwovu? Ashaqiyun am sa'id, huyu ambaye yuko ndani ya tumbo huyu. Ya Rabbi, ashaqiyun am sa'id. Fanudiya bishaqawa wa anta fi batni ummik, wa nudita bisaada wa anta fi batni ummik. Fatuba fatuba liman nudu bisaada wa hum fi butuni ummahati. Malaika mwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, huyu muumba ni muovu ni mwema? Allah anamwambia, ya mja wangu, wewe malaika, huyo ni muumba ni mwema, na ndio maana anakuwa mwema mpaka siku ya Kiyama, hata dunia iweje. Au Mwenyezi Mungu anadi kwamba nataka kuenda kumuumba ni muovu, hata asikie nini. Walidhalika yakulu Abdullah bin Mas'ud, inna ash-shaqiyya man shaqiya fi batni ummi, muovu ni yule ambaye alikuwa muovu tangu tumboni kwa mamake. Ashaqiyu man shaqiya fi batni ummi, faqad nada Allahu bis-saada wash-shaqawa. Mwenyezi Mungu ameshanadi uwema na uovu, hatujazaliwa bado mdogo kabisa. Hii ni sehemu ambayo mwanadamu anaipita na sote tulio hapa tumeipita. Ni sehemu moja nzito sana sana, huwezi kubadilisha. Anasema Sheikh Uthaymeen katika hii hadithi, kana kwamba unakuwa na alama mpaka sasa, unakuwa na muhuri au vipi? Lakini sema hivi, hii nuskha ya maandiko yote katika maneno ya Sheikh Uthaymeen anasema hii nuskha inakwenda kwa Allah na nuskha nyingine unakuwa nayo kwenye uso wako. Alipokuja na sherehe hii hadithi hii, shakawa na saada inakuwa usoni mwako, hakuna anaweza kuiona. Na ndio maana kuna baadhi ya viumbe wanaishi wanafanya mema mpaka mwisho nakuja kugeuka. Japo Ibn Hajar alipokuja kwenye Fathul Bari akasema unayemuona anageuka alikuwa muovu na alikuwa na vitu anavificha. Allah hawasaliti waja wake wema. Tuwe mcha Mungu safi alafu ujegeuke. La, anayegeuka yote alikuwa na dasais, ana khafaya, maovu alikuwa anayoyafanya ambayo hamuyajui, na ndio maana akaja akageuka. Sehemu ya pili ni mwanadamu anapokuwa Katika tumbo la mama yake anapokuwa anapita, kuna vitu vingi vinapita katika ambavyo havijui, lakini ni maandiko ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islamu, nikiingia katika eneo la tatu, ni ile eneo ambalo tulokuwa nalo sasa hivi la marhala ya dunia, tumeshatoka. Siku moja Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam alitoka. Alipotoka, hadithi ya Abdullah ibn Amr, baadhi ya wanachuoni hadithi wamesema ni hadithi hasan baina musahihi wa mudhaifi. Hadithi kuna wengine wamesema ni hadithi hasan, kuna wengine wameidhoofisha, lakini walioidhoofisha waliokuja kusema ni hadithi ni hasan wamesema inafungamana na hadithi nyingine mpaka inanyanyuka inatoka katika udhaifu, kwamba ni hadithi yusta'nasu bihi. Kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam biyadi kitaban, Mtume Mwenyezi Mungu alitoka akiwa ameshika vitabu viwili. Ilikuwa Mtume anavitolea mfano. Faqal hadha kitabun min rabbil alamin fihi asma'u ahli aljanna wa asma'u abaihim wa qabailihim thumma ujmila ala akhirihim fala yuzadu minhu wala yunqasu minhu abada. Mtume wa Mwenyezi Mungu akashika kitabu cha mkono wa kulia akasema, hichi ni kitabu chatoka kwa Mola wenu, fihi asma'u ahli aljanna, kitabu hichi kina majina ya watu wa peponi wote. Fihi asma'u ahli aljanna wa asma'u abaihim, kaandikwa mtu jina lake na baba yake, Salim Kasim Kahtan, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie katika watu wa peponi. Fihi asma'u ahli aljanna, kitabu hichi kina majina ya watu wa peponi, wa qabailihim, na makabila yao. Thumma ujmila ala akhirihim, kaandikwa wa mwanzo mpaka atakayezaliwa mwisho. Fala yuzadu minhu wala yunqasu minhu abada, hakuna atakayezidishwa wala atakayepunguzwa. Kisha katika kitabu kingine cha mkono wa kushoto akasema, wa hadha kitabu min rabbil alamin fihi asma'u ahli nar, hichi ni kitabu cha toka kwa Mwenyezi Mungu, ndani yake kuna majina ya watu wa motoni, wa asma'u abaihim, na majina ya mababa zao, wa qabailihim, na makabila yao. Kaandikwa fulani bin fulani Ndigo, fulani bin fulani Msambaa, fulani bin fulani Muhaya, wameandikwa hivyo. Thumma ujmila ala akhir, kaandikwa wa mwanzo mpaka wa mwisho. Fala yuzadu wala yunqas minhu abada, hakuna atakayezidishwa wala atakayepunguzwa. Masahaba walilia sana, ya Rasul, ya Rasul Allah, ya Rasul Allah, fa fima al-amal, kama ndio hivyo, kwa nini twajitesa na matendo? Fima al-amal ya Rasul Allah. Faqala sallallahu alaihi wasallam, i'malu, fanyeni, fa kullu muyassaru lima khuliqa la, kila mmoja atafanyiwa wepesi na Allah pale penye andiko lake. I'malu fa kullun muyassaru lima khuliqa la, kila mmoja atafanyiwa wepesi pale alipoandikiwa. Aliyeandikiwa aende peponi atafanyiwa wepesi matendo ya watu wa peponi. Atakayeandikiwa motoni atafanyiwa wepesi matendo ya watu waovu. Faragha rabbukum min al-ibad, Mola wenu amemaliza kazi na waja wake. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Faragha rabbukum min al-ibad, Mola wenu kamaliza kazi na waja wake. Fariqun fil janna, fariqun fis sa'ir, kundi litaingia peponi na kundi litaingia motoni. Shaandikwa majina. Katika jambo ambalo mwanadamu kama Ukakaa ukakosa usingizi. Siku moja alikwenda kutwa, ambaye tala lailatuk la musallia wala da'iya, usiku umekuwa mrefu, hatukuoni ukisali wala ukimwomba Mwenyezi Mungu, una nini? Asema hivi, qala law ya'lamuna al-khalaiq ma yantadhirunahu ghada ma ladhu bil 'aishi abada. Law ya'lamu al-khalaiq ma yantadhirunahu ghada ma ladhu bil 'aishi abada. Asema nilipoona usiku na kiza chake ukanikumbusha usiku ambao mwanadamu amewekwa peke yake, usiku wake wa mwanzo, nikajikumbusha kesho. Wallahi la kama mwajua yaliyo kesho, msingekuwa na ladha ya maisha. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa amekaa na masahaba akamwambia hivi, law kuntum ta'lamuna ma a'lam, law kuntum ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalila wa la bakaytum kathira. Lau kama nyinyi mnayajua ninayojua mimi, msingekuwa na furaha, mngecheka kidogo mkalia sana. Law kuntum ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalila wa la bakaytum kathira, mngekuwa muda mwingi mnalia. Kisha akasema wala hathaitum ala ruusikum at-turab, mngejimwagia hata mchanga kwenye vichwa vyenu. Wala kharajtum ila as-su'udat ta'jaruna ila Allah, mngetoka mkajitenga na watu mkawa mko maporini, kwa kuangalia shani ya maisha yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Anas, niwaangalia masahaba, kila mmoja akachukua shuka lake kajifunika analia. Wala sio mchezo. Wukufu baina yaday Allah. Kuna mmoja katika baadhi ya salafu ilikuwa nafsi yake ikimwadaa na mambo ya uchafu wote, ana kijibitaka kijikaratasi kidogo akakiandika, ambia udhkur uqufaka baina yaday Allah, kumbuka siku utakaposimamishwa mbele ya Allah. Udhkur uqufaka baina yaday Allah, kuna siku utasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna idadi jamani haijakamilika, wala msitishike kwamba maisha yaendelee, majenga majumba makubwa. Kuna idadi haijakamilika, ikikamilika tu hakuna kitakachosimama. Sisi kuna idadi Mwenyezi Mungu ameipanga mpaka ikamilike. Kishazaliwa wa mwisho, basi marhala yetu sisi ambayo imetushughulisha mno, yaani mpaka wakati mwingine ukikaa ukimwangalia mtu aliyefanya kumtuhumu, wewe ndio una akili zaidi kuliko yeye. Marhala ya kilio, watu walikuwa wanalia. Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Ulikuwa usiku mwingi watu wanafanya ibada, kiingia kwenye wakati wa alfajiri wanafanya istighfar, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusamee, kama vile wameshinda wamekesha usiku kucha wanafanya maasi, lakini usiku kucha uko ndani ya ibada, ikiingia wakati wa alfajiri wanafanya Allahumma astaghfirullah astaghfirullah. Watu walikuwa wanyonge. Eneo ambalo mwanadamu atakiwa lichunguze sana eneo hili, japo jamani, eneo hili hautobadilisha maandiko, hautobadilisha maandiko. Rufi'atil aqlam wa jaffat as-suhuf, kalamu zimenyanyuliwa na makaratasi ya maisha yako yameshakauka. Mpaka kuna baadhi ya watu wanasema leo ukimwomba Mwenyezi Mungu hata hayo maombi Mwenyezi Mungu itakuwa kwani itakuwa hayajui, pia akayaandika kama utaomba. Yaani huwezi kuleta kitu kipya katika maisha yako na kumfanya Mwenyezi Mungu akuandikie afute, kwamba hajui wewe utakuwaje, na Mwenyezi Mungu kwake hilo halipo. Ila kumuomba Mwenyezi Mungu, kunyenyekea kwake, kumlilia Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo watakiwa ulifanya, kwa sababu hujui umeandikiwa wapi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie katika watu wa peponi, na Mwenyezi Mungu majina yetu yawe katika qaima ya asma wa ahlil janna. Allahumma amin.
Sehemu ya tatu, sehemu ya nne ambayo mwanadamu ni marhala baada ya kuishi jaribio lake la dunia, jaribio lake la dunia, siku anaondoka. Hivi mnajua jamani, hakuna siku ya simanzi duniani kama siku tulqi akhira an-nadharat ila hadhihi dunia. Dunia waipiga jicho la mwisho, waangalia dunia mara yako ya mwisho, jicho lile wallahi. Na ndio maana mwanadamu akiwa katika sakaratul maut, Allah anasema fabasaruka al-yawma hadid, jicho lako linaona sana. Basaruka al-yawma hadid, limefananishwa na chuma kwa sababu lina uoni sio wa kawaida. Yawma tuwaddi hadhihi dunya tulqi akhir an-nadharat ala al-abna'i wal-banat wal-amwal wal-mumtalakat, siku ambao waipiga dunia jicho la mwisho, naangalia vitu ulivyovichuma vya halali vya haramu, ala kulli hal waondoka. Na ndio maana mpaka imekuja katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu akiwa katika hali kama ile, mwatakiwa mumkumbushe rahma za Allah, angalau akiondoka amdhanie Mwenyezi Mungu dhana njema, asije akafa vibaya. Mama Aisha anamsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema sallallahu alaihi wasallam kuhusu mauti, akasema man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqa'a wa man kariha liqaa Allah kariha Allahu liqa'a. Qalat wama minna illa nakrahu al-mauta ya Rasul Allah. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, atakayependa kukutana na Allah, Allah naye atapenda kukutana naye. Wa man kariha liqaa Allah, atakayechukia kukutana na Allah, basi Allah atachukia kukutana naye. Mama Aisha anambia ya Rasulullah, wama minna illa nakrahu al-maut, hakuna yoyote isipokuwa sote twachukia kufa. Akamwambia la ya Aisha, innal mu'mina idha bushira biridwanillahi wa rahmati ahabba liqaa Allah, ahabba liqaa Allah fa ahabba Allahu liqaa. Mu'min akibashiriwa radhi za Allah, akibashiriwa rahma za Mwenyezi Mungu, basi nafsi yake inatoka inapenda kukutana na Allah, na Allah anapenda kukutana na mja wake. Wa innal fajira idha bushira bisakhati Allahi wa ghadabihi kariha liqaa Allah. Na mja akiwa ni muovu, akiambiwa waelekea kwenye chuki za Allah na adhabu yake, kariha liqaa Allah, anachukia. Fakariha Allahu liqaa, na Allah anachukia kukutana naye. Na ndio maana nafsi ya mtu muovu inapotea kwenye mwili. Walidhalika qala Allahu ta'ala wanazaati gharqa, wanazaati gharqa, inavuliwa kwa nguvu, sababu anajua anaelekea wapi. Bali malaika anapokuja na mbo katika lahadhati la akhira, mwisho mwisho wa pumzi yako ya mwisho unamaliza, anakwambia ayatuha an-nafsu al-khabitha ukhruji ila sakhtin min Allahi wa ghadab, e nafsi mbovu, toka uelekee kwenye chuki za Allah na ghadhabu zake. Ndio nafsi inapotea kwenye mwili. Akiwa ni mja mwema, ayatuha an-nafsu at-tayyiba ukhruji ila rahmatin min Allah, toka uelekee katika rahma za Allah na radhi zake. Nafsi inakuwa nyepesi. Walidhalika qala Allahu ta'ala wan-nashitati nashta, tul nafsi taratibu. Kuna mtu anakufa wala hamna taarifa. Marhala hii ambayo inakwenda mpaka kuja kuingia kwenye kabri. Hivi mnajua mwanadamu anavyoondoka duniani, akipiga jicho lake la mwisho huambia rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin, Mola wangu naomba muda mdogo. Umniyatul mauta, maut, wale ambao wanakufa kuna vitu vitano wanavitamani.
Tamani vitu vitamu, hatamani chochote. Mmoja wapo apewe muda wa ziada. Rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, Mola wangu naomba muda wa ziada. Fa asaddaqa wa akun minas salihin. Hakuna kiumbe jamani anayekufa alafu Umar bin Khattab siku alipopigwa upanga na yule kafir, alipokuja daktari akaangalia ile jeraha vile lilivyo, akamwambia Umar bin Khattab, usia uweze kupona. Alilia lia, upone, usia. Umar bin Khattab amwambia mwanawe, mwanangu, hivi nilimwambia sipone, basi niache hapo chini, niangushe hapo chini, nimlilie Mola wangu mara ya mwisho ili anionee huruma. Umar bin Khattab asema Abdullah ibn Umar, nikajua baba labda hali ya maumivu imemchanganya, kaa nimweka kwenye mapaja yangu. Azinduka nikuta bado niko kwenye amemweka kwenye mapaja. Ambia vipi? La umma lak, huna mama nini? Niangushe chini. Asema Umar bin Khattab alilia mpaka uso wake ukajaa tope, kwa sababu yuko chini pale alilia kuna garagara hivi. Hakuna msafara mgumu kama kuelekea kwa Allah subhanahu. Innahu liqa Allah. Baada ya miaka mingi na mengi uliyoyafanya, alafu ndio kukutana mwenyewe Mwenyezi Mungu Jalla fi ula. Hakuna kipindi kigumu ambacho champitia mwanadamu kama ndio anaanza safari nzito ya kwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Bara bin Azib siku moja wakiwa kwenye mazishi, asema nilimwangalia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kwenye kaburi, mimi nikamgeukia kana muangalia Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam. Ile tukio lilikuwa limemwathiri sana. Ile kaburi watu wameshazika, akachukua kipande cha mti kawa anakitakita hivi, akawaambia masahabi ambao wamemzunguka, ikhwani limithli hadha fa'idu, ikhwani limithli hadha fa'idu, ndugu zangu nyinyi sehemu kama hii jiandaeni, limithli hadha fa'idu. Na hakuna kipindi kigumu kama vile umeshazikwa alafu ndio umeachwa marhunu biamalik, umefuatwa na mali yako, umefuatwa na marafiki, umefuatwa na amali, viwili vinarudi, amali ndio inabaki. Bali mpaka zimekuja katika baadhi ya ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiwekwa kwenye mabega nafsi maiti janaeza ile inazungumza, ya wailaha aina ya tadhhabuna bi, yani wele wake mwampeleka wapi? Asema anajiogopa yeye, anafanya dhamiri ya mtu mwingine. Ya wailaha, hasemi ya waili, wele wake mwampeleka wapi huyo? Hasemi mwanipeleka wapi. Hata wanaochuoni wamekhtalifiana kwamba huyu mbona amekufa alafu anasema, na ni hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi al-Bukhari, anasema karudishiwa roho au vipi? Lakini ni marhala ambayo mwanadamu anapita na yote yana mafungamano na mwanzo, kabla ya kuumbwa, kuingizwa katika nafsi, kuingizwa katika mili ya wazazi wetu, tukatoka sisi. Watukufu wa Islamu, marhala hii ni marhala ambayo mwanadamu, kila marhala ni marhala ndogo. Ukiangalia marhala ya tumboni utakaa muda mrefu, mwaka mmoja, miezi 9. Baada hapo utakuja duniani utakaa miaka kadhaa, 40, 60. Baada ya hapo tumbo la kabri utakaa miaka mingi sana. Kuna viumbe wana miaka mingi, alafu kabri ilivyo, kuna watu walivyozikwa tangu wazikwe mpaka leo kwa ndani ya adhabu, wanasubiri mizao. Qala Allahu ta'ala, an-naru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Moto wanapelekewa asubuhi na jioni, wanaadhibiwa, na siku kiyama kimesimamishwa, Wanaambiwa watu wa Firauni waingizwe kwenye adhabu nzito. Wanasema hii ni dalili kuna baadhi ya viumbe watakuwa ndani ya adhabu nzito, alafu siku ya kiyama kifuliwa wanapelekwa motoni. Miaka la mal wala al wala ashira, huna chochote, umekuwa ni mujarrad na kila kitu, umefungwa na matendo yako. Ndio na mwanadamu ajifanya haogopi, ajifanya hana hofu, ajifanya hajali, lakini ni kutokutambua. Hujui uzito wa kule unakoelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam alipojua uzito wa pale mtu atakapolala, akaamrisha kila unaposwali ujikinge na mambo manne, mojawapo Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr, Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr. Taus ana mtoto wake kasali, alipotoa salamu, ya bunai, mwanangu umejikinga na mambo manne. Akamwambia la, amwambia mwanangu swala irudie, wala sio lazima, sio lazima. Lakini swala gani hujajikinga na Allah na mambo makubwa mazito manne? Moja wapo Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr. Ni eneo mwanadamu anapita ile zito sana, na utakaa miaka mingi, miaka mingi. Kila chenye kuudhi kaburini kipo. Anasema Imam bin Qayyim rahmatullah alayhi katika baadhi ya matukio ya ajabu, kuna bwana mmoja alizikwa, ile analetwa tu kuingizwa tu, alitokea nyoka mkubwa, watu wote wakakimbia mwili wa marehemu. Alipokuja akamfunga funga na kumvunja vunja mpaka watu wanasikia mishipa inavunjika, wakamwacha kwenye mwisho. Wanawachuoni jamani, wanachuoni tuwe nao karibu sana. Wakaomba dua mmoja katika baadhi ya wamefuata, tufanyeje tuache ule mwili? Sema hivi, akamlilia Mungu, ya Rab, ya Rab, twakuomba kama huyu kiumbe uliomleta ni katika moja katika chuki zako Mwenyezi Mungu, tuache tumzike kwanza, ya Rab, ya Rab, tuache tustiri huu mwili kwanza. Nyoka akajifungua akapotea. Walipomzika tu akarudi. Kuna vituko vingine Mwenyezi Mungu anatuonyesha, na ndiyo maana kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukio hili la hapa, marhala hii mtu anapita hii marhala ya nne, kuna kelele hatuzisikii sisi, lakini wanyama anasikia. Asema walau samiha la saiqa, lau kama mwanadamu na jini angezisikia angezimia, wala msingeweza kuishi. Marhala ya mwisho katika marhala mwanadamu anayopita ni marhala ya uqufu baina yaday Allah azza wa jalla, ni marhala ya kwenda kusimamishwa mbele ya Allah. Allah atakapoita mmoja baada ya mwingine. Siku moja Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha aliamka usiku. Alipoamka usiku akaanza kulia. Akalia taratibu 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 mpaka mwisho sauti ikawa ya juu. Mtume Mwenyezi Mungu akaamka. Hadithi jaa fi sunan. Akamwambia, ya Aisha, ya zawjati, ma alladhi yubkiki? Aisha mke wangu, walizona nini? Qalat ya Rasul Allah, tadhakkartu an-nar, nimekumbuka moto. Fabakaitu, ndio nikalia. Kisha akamgeukia, ya Rasul Allah, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, hal antum tadhkuruna ahlikum yawm alqiyama, hivi mtakwenda kuwakumbuka wake zenu mkawaombea kwa Allah siku ya Kiyama? Mtakwenda kutukumbuka mkatuombea? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya Aisha, amma fi thalath fala, maeneo matatu la yadhkuru ahadun ahada, hakuna mtu atakayemkumbuka mwenzake, kila mtu nafsi nafsi, mpaka mitume. Ya Aisha, ama fi thalath fala, maeneo matatu hakuna mtu anayemkumbuka mwenzake.
Idha nufikha fi sur, takapokuwa limepulizwa parapanda, fala ansaba bainahum yawma idhin, nasaba zote zitakatika, urafiki wote utakatika. Ama fi thalath fala, kisha akamwambia eneo la mwanzo ni pale Allah atakapomuita mja wake, fulanu bin fulan qum lil'ardhi ila Allah, muitwa mmoja mmoja, fulanu bin fulan, toka ulipo waitwa na Allah. Allah akakusanya wa mwanzo na wa mwisho wote kwenye eneo moja. Wallahi majina yatakuwa yamefanana sababu watu ni wengi. Kama ukimtaja Salim, Qasim, Kahtan, za kuwa wapo zaidi ya 1000, maelfu ya watu wenye jina hilo, lakini hatotoka ila yule aliyokusudiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na atajijua kwamba mimi ndo nikusudiwa. Eneo hili hakuna mtu anamkumbuka mtu. Fulanu bin fulan qum lil ardi ila Allah, waitwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, waende pale ndio kaonyeshwa umefanya nini, ulikuwaje, uliishiishi vipi. Turadhu al-atham wadhunub. Wafika pale akiwa aloitwa ni muovu, aambiwa na Allah, ya abdi tadhkuru dhanbaka kadha, kosa fulani ulikumbuka. Aambia Mwenyezi Mungu silikumbuki, sijafanya hilo. Adhani uongo wake wa dunia utamsaidia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wayahsabuna annahum ala shay, wanamwapia Allah Subhanahu wa Ta'ala wakidhani uongo utasaidia. Ya abdi tadhkuru dhanbaka kadha, ya Mola wangu sikumbuki, sijafanya. Malaika wangu wameandika, sema Mwenyezi Mungu sijafanya, wamenizulia tu. Ndio hapa yauma nakhtimu ala afwahi, ulimi huu Mwenyezi Mungu ataufanya ujae kwenye kinywa, alafu hutaweza kuongea, viungo ndio vitazungumza. Na kiungo cha kwanza kama ambavyo imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuongea ni paja. Wamekhtalifiana wanachuoni sababu riwaya zimekuja hapo, wanasema ni paja la kulia, paja la kushoto, lakini kiungo cha kwanza ni paja. Na hii inavyoonyesha wale ilmu inda Allah hikma, ilmu ya kiungo cha kwanza kuongea paja anajua Allah, lakini kitafiti za wanaochuoni kuangasema hivi, madhambi ya uchafu wa zinaa ndio ya mwanzo kuwekwa wazi, kwa sababu eneo hili ni sehemu la umevua wewe, umevuka mipaka. Paja naanza kuzungumza, viungo vyako vikizungumza vyote hivi, wewe kila ulichokitumia vibaya unaona salama. Lima shahidtum alaina qalu antaqana Allah alladhi antaqa kulla shay. Kwa nini mmekuwa mashahidi baada kwamba viungo vishazungumza? Kwa nini mmetoa ushahidi? Mimi nazungulikuwa nafanya kusema uongo ili tupate kuokoka. Sema alotutamkisha ni Allah alladhi antaqa kulla shay, ambaye katamkisha kila kitu. Kwa hiyo katika sehemu ambayo ni nzito mwanadamu anapita, inda luqufu baina yaday Allah azza wa jalla. Na baada hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrishe mwenye kunadi aseme hivi, hadha fulanu bin fulan laqad shaqiya al-yawm shaqawatan la yas'adu ba'daha abada. Huyu ni fulani bin fulani, leo kafikia uovu ambao hatopata wema milele, huyo ni motoni, hatoki tena. Hadha fulanu bin fulan, chapo kitabu chako, fulanu bin fulan laqad shaqiya al-yawm shaqawatan la yas'adu ba'daha abada, ameangamia, amepata uovu, uovu ambao hauna kupata wema milele. Na kama ni mja mwema, hadha fulanu bin fulan laqad sa'ida al-yawm sa'adatan la yashqa ba'daha abada, huyu ni fulani bin fulani, leo amepata wema ambao hatopata tasema kuangamia milele. Ndio anageukia watu, anapiga makelele furaha aliyokuwa nayo. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bimanni wa karami tujalie tuwe katika hao. Allahumma ij'alna minhum ya rabbal alamin.
Allahumma ja'alna minas su'ada ya rabbal alamin hayyu ya qayyum. Mwanadamu akiwa mbele ya hisabu. Naomba afwa, naomba tumalize, tukikatisha kidogo nitapoteza kitu pale, tutaadhimisha. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, katika eneo ambalo ni zito sana, zito, ni mwanadamu sehemu ya mwanzo anaitwa, tajwa jina sasa, na sehemu ya pili ni sehemu anapopewa kitabu chake. Sehemu ya kupewa kitabu ni sehemu nzito, bali mpaka wale wanapopewa kitabu chao waraa dhahri, nyuma ya mgongo. Ilikuwa natafuta kwa nini, kulikuwa na hikima gani wengine kupewa vitabu vyao nyuma ya mgongo. Lakini mmoja katika baadhi ya wanachuoni katika vitabu vya tafsiri katoa jawabu moja la zuri sana, lakini jawabu la kutisha. Asema watakaopewa vitabu vyao nyuma ya mgongo ni waovu sana, kiasi kwamba wamebadilishwa sura, wanatisha mpaka malaika wanawaogopa, hawataki kuwaangalia, wapo nyuma. Malaika anakuogopa, unatisha, unanuka. Kwa wale malaika hataki kupa kwa uso hivi. Hii ni sehemu ambayo Mtume anasema katika yale maeneo matatu hakuna mtu atakayekumbuka mwingine. Na eneo la sirat, watu wanapita kwenye sirat. Kuna maeneo manane, yani kuanzia watu kufuliwa kuna maeneo manane mpaka uje uingie ndani ya janna. Na eneo la mwisho pamoja na khilafu za wanachuoni ni sehemu ya sirat. Ukipita sirat umeingia peponi. Ukipita kwenye sirat. Na ndio maana ukisoma aya za Qur'an, wale watu walikuwa wanafanya hadaa, kutakuwa na mchujo kila eneo, mchujo wa mwisho ni kwenye sirat. Ndio maana utakuta kwamba kuna watu wanapita wana nuru, mara zimezimika. Na yoyote ambaye nuru ikizimika hujua ataanguka tu kwenye sirat. Na huwezi kutembea na nuru ya mtu. Ndio utakuta mpaka waumini wanalia, Rabbana atmim lana nurana, Rabbana atmim lana nurana, Mwenyezi Mungu nikamilishie nuru nipite hapa, Rabbana atmim lana nurana. Wengine huku wanawaambia ndhuruna naktabis min nurikum, jamani tusubirini tuweze kupata nuru yenu. Watu wanaitana, lakini huwezi kupita kwenye sirati kwa nuru ya mtu, pana kiza kinene. Na huku kuna malaika wana kama vile ndoana, wanafurusha hivi, akikushika na kuvuta chini. Wasema hata al-anbiya, mpaka mitume wakipita, sema Allahumma sallim, Allahumma sallim, Allahumma sallim. Ile eneo ni eneo ambalo mwanadamu anapita mbele ya Mungu. Watukufu wa Islamu, eneo hili la nne ambalo kusomesha mbele ya Mwenyezi Mungu, mpaka utafika kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamesimama mbele ya Mwenyezi Mungu wameinamisha vichwa vyao kwa haya na kupata hasara, wakiomba warejeshwe duniani na Mwenyezi Mungu Subhanahu, lakini muda umemalizika. Eneo la mwisho kabisa ambalo mwanadamu ni natija ya maisha yake, imma aljannatu wa imma an-nar, mwanadamu kuingia ndani ya pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala au kuingia kwenye adhabu. Hili ni eneo la pekee yake katika maisha. Imamu Ahmad rahmatullah alayhi ambiwa, Imam, mbona wajiadhibu sana? Pepo mtu atakaingia kwa matendo machache kuliko unavyofanya wewe. Akasema, rahati rahati fi awwal yawmi adau qadami fi janna, nitapumzika siku ile nishaingia miguu yangu peponi, hapo ndo nitasema napumzika sasa. Lakini sasa hivi spidi tu kuitafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ta'amun duna ta'am wa sharabun duna sharab wa libasu duna libas hatta nalqa Allah azza wa jalla. Tutavaa mavazi ya kawaida, tutakula kawaida, tutaishi kawaida kawaida, lakini mpaka tukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Rahati fi awwal yawmi adau qadami fi aljanna hani'an Furaha iliyoje kwa viumbe ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watakwenda kukutana ndani ya abwabil jinan. Hivi mnajua jamani, watu wanatengana, tenganeni mnavyotengana, lakini hakuna kutengana kubaya kama vile una rafiki yako wamjua, muona yule aelekea katika abwabil janna, na yeye muqabbal bisalasil, umetiwa manyororo, waelekezwa motoni, tena umepigwa muhuri usitoke. Kuna viumbe wataingia motoni na muhuri hatoki. Fudail bin Iyad rahmatullah alipokuja kuzungumzia malaika katika shimo la moto wa Jahannam, wamekaa na marungu ya motoni. Fudail bin Iyad alikuwa sema anashangaa na hii aya, haya marungu yakoje? Huyu mtu alioingia kwanza akafungwa, uingii katika moto mpaka umefungwa. Tena wanasema wanaochuoni katika kauli ya Mwenyezi Mungu, fayukhadhu bin nawasi wal aqdam, utafungwa kuanzia huku na miguuni, utakunjwa, uvunjwe uti wa mgongo. Yukhadhu bin nawasi wal aqdam, kama maana nywele za utosi na miguuni, maana huu utakuwa lazima uvunjwe, alafu utafungwa. Sasa hawa malaika huku juu wanasubiri nini? Wanawapigaje hao? Kumbe subhanallah, moto wa Jahannam vile ulivyo unachoma mpaka ndani, unakuchoma nje, unaingia ndani ya moyo, alafu unafanya kama mlipuko. Ukilipuka ndo unakuja juu, unafanya kama unakutoa. Ukikutoa kwa hikma ya Allah uje upigwe tu alafu urudi. Allahumma arhamna birahmatik, Allahumma arhamna birahmatik, Allahumma arhamna birahmatik, Allahumma arhamna birahmatik. Fudail ibn Iyad rahmatullahi alayhi aliposema kwamba walahum maqami'u min hadid, aliposoma hii aya, kila wakitaka kutoka wanarudishwa. Wale ni milipuko kila baada ya muda, kila ukiungua moto ukishapenya kwenye mwili unakutoa juu, kutoa juu, ukifika unapigwa unarudi chini kabisa. Lakini ilikuwa kimaumbile huwezi kutoka kwenye shimo la moto wa Jahannam na huwezi kupanda. Watukufu wa Islam, haya matukio maeneo matano haya mwanadamu ambayo anayoyaendea maeneo mazito sana. Na nikimalizia katika kuzungumzia watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kwamba ni watu wa jinani, naomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika hao. Mwenyezi Mungu atusamee makosa yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atukutanishe pamoja na anbiya wa rusul. Hawa wakiingizwa, wakiingia ndani ya janna, raha yao Mwenyezi Mungu alivyojalia. Kwanza ndani ya janna hakuna kiumbe ambaye akaingia ukaweza kustahimili raha za peponi kwa hivyo ulivyo. Mwenyezi Mungu akupe maumbile maalumu ya kuweza kustahimili raha za peponi. Ndio zimekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yu'ta bi ab'as rajulin min fi dunya min ahli aljanna, ataletwa mtu alikuwa na dhiki sana duniani, lakini alikuwa akifanya ibada sana. Fayughmasu fil janna ghamsatan wahida, ataingizwa peponi mara moja, kisha Allah amtoe, mwambie mja wangu, hebu niambie ulipata dhiki yoyote duniani? Atasema la ya Rabbi, sikumbuki, sikumbuki. Dhiki zote za dunia ukiingiza ndani ya pepo mara moja utasahau kabisa. Mwambie Mola wangu nilikuwa ndani ya raha sana, sikumbuki kama nilipata shida. Mwisho namalizia muhadhara wangu wa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Tusamehe makosa yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuandikie katika waja wema, na Mwenyezi Mungu ajalie ambao tumeweza kuyafanya iwe ni wa mwanzo na kuyasikia, ni wa mwanzo kuweza kuyafanyia kazi. Na Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu makubwa na madogo, na Mwenyezi Mungu atusaidie duniani hapa katika kumtii yeye Subhanahu wa Ta'ala. Jazakumullahu khaira. Assalamu alaykum wa barakatuh.
Sheikh, afwan, tunaomba baada ya adhan tupate kama dakika 3 hivi za maswali.
Naona hamna swali.
Maswali.
Naam.
Shehe, umesema kama Allah alishika nafsi kwa upande huu, namba hizi za peponi na za kushoto, za motoni. Hamna namna njia yote ile ya kuchomoka kutoka huko kuingia upande huu. Shehe, tunafanyaje sasa?
Jamani, naomba kwa sababu muda tusije tukachukua muda mrefu, tukusanye maswali mahali alafu tuyajibu kwa ufupi, yani kwa sababu. Naam, Sheikh wangu.
Sheikh, swali langu linataka kufanana na la Sheikh hapa kwamba kitabu kinatutangulia na hajui mtu kaandikwa wapi, lakini ufanye juhudi zozote utazozifanya huwezi kubadilishwa. Mimi natamani pia unifungue hapa kwamba ukifanya kosa ukatubia, unaweza kusamehewa kwa rehema za Allah, anakusamehe kosa hilo, ama unaweza pia ukatoka kule, lakini hapa umetuambia mambo ni sawa.
Sawa, jazakallahu khair. Swali la mwisho. Nafikiri hamna, jazakallah. Kwanza wallahi mimi niwashukuru waumini wa jiji la Mwanza. Mara nyingi muhadhara mimi nikifanya huwa sipati maswali, sababu ni muhadhara ambao kufanya wewe mwenyewe ubaki na hofu na kujua hata hujui wafanyaje. Isipokuwa mlango huu jamani ni mlango wa qadari za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masala kwamba Mwenyezi Mungu huyu ni mwema ameshamjua, huyu kadha, huyu ni muovu ameshamjua. Haya ni mambo ya elimu ya Mwenyezi Mungu, na wala Mwenyezi Mungu hajamdhulumu mja wake. Mimi nitakupeni mfano, mwalimu shule au kwenye masomo yoyote anaweza akasema mwanafunzi huyu atafeli somo langu, na baada ya mtihani kumalizika kweli natija zikaja akawa amefeli, na wala hajamdhulumu, isipokuwa tu amejua ule mwenendo wake wa kazi anazompa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye elimu yake ni pana zaidi kuliko huyu mwalimu, sababu hiyo ni kajisehemu kajidogo, ma utitu min alilmi illa qalila. Kuna watu wanafanya makisio ya vitu alafu yakaja hivyo hivyo, na ni binadamu. Je, Allah? Kwa leo tusije tukaingia jamani, tukapeleka elimu yetu sisi tukataka kumuingia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Elimu ya Allah ni pana, alitujua kabla hajatuumba. Lolote utakalolifanya tayari lipo katika maandiko ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swali la ndugu yetu nafikiri anafanana kwamba je, unaweza ukatoka upande wa watu waovu ukaenda katika upande wa watu wema? Haiwezekani. Haiwezekani. Na wala hakuna mwanachuoni aliyosema hivi. Kwa sababu kwanza kule kutoka, aliyekutoa ni nani? Utatokaje wewe wakati Mwenyezi Mungu kashatambua nafsi hii ni mbovu? Watokaje? Manake ukiwa umetoka umekuwa mwema, manake Mwenyezi Mungu nafsi hii ilikuwa hajaijua, na ilikuwa Mwenyezi Mungu haliwezekani. Kwa hiyo kama kuna makosa fulani tumemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala ukaja ukatubia, ukaja ukawa mwema, ili lipo kwenye maandiko. Hata dua zile Mwenyezi Mungu amefanya kadha, Allah nisamehe hivi, yapo kwenye maandiko ya Allah. Alijua utafanya kosa utatubia. Kwa hiyo hakuna kwamba Mwenyezi Mungu faraka rabbukum min al-ibadi, Mola amemaliza kazi yake na waja wote, kazi imeisha. Isipokuwa tu Mtume alipoulizwa tufanyie, simfanyeni, kila mmoja atafanyiwa wepesi pale alipoumbiwa. Akiwa ni mtu wa peponi atafanyiwa wepesi matendo ya watu wa peponi, akiwa ni mtu wa motoni atafanyiwa wepesi kufanya mambo. Jamani, hata mambo ya uchafu sio madogo.
Yani mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafanya mepesi kwao. Kuna baadhi ya vitu wewe ukimwona mtu anakunywa, mfano kama vile pombe, ule kupoteza akili, kupoteza mali, harufu mbaya, lakini ukuta mtu yani ndo anapiga na starehe kabisa yani. Kila mmoja atafanyiwa wepesi pale alipoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au kumshika mtu nafsi ya ndugu yako, kushika umuue kwa sababu ya vitu vidogo ambavyo wewe wakati mwingine kuna mwingine Muislamu hata kuchinja kuku hashindwa, lakini kuna mtu achinja mtu. Kila mmoja atafanyiwa wepesi pale alipoumbiwa na Allah. Ila tu hili je, linatufanya tusimwabudu Allah, tutegemee? Mbona mimi nikupe mfano. Mbona ukiumwa na kiu unatafuta maji unywe? Na kiu ni kadari. Kiu si kadari. Mbona wanywa maji watakuondosha kadari? Kwa maana sisi kama binadamu kuna baadhi ya vitu ambavyo twavimudu kuvifanya, tuvifanye, tumwachie Mwenyezi Mungu. Waweza ukanywa maji pia kiu kisiondoke. Kwani Allah ashindwa? Ashindwa. Kwa hiyo tupo katika makisio ya Allah na mambo Mwenyezi Mungu ambayo ameweza kuyapanga. Mwanadamu hatoweza kutoka katika makadirio ya Allah. Mlango wa qadari, asema Imamu Dhahabi, ni mlango wa taslimu wal istislam, mlango wa kujisalimisha, na wala si masala kutafuta maeneo mengi. Wameteleza wanawachuoni wengi katika mlango huu, na hata hasa amat nas. Mimi niwashukuru jamani. Sheikh, kuna mkono mmoja hapa. Ha? Naomba jamani nimalize sala huyu, msijekuwa nikaondoka mimi naenda mbali, inawezekana sitaonana nyinyi tena, inawezekana kuna baadhi ya watu hapa umri wao umebakisha siku chache na kufa. Najua katikati yetu tukikaa kama hivi kuna mtu yani kabakisha siku chache japo hajijui, inawezekana ni mimi. Sema tu maana tukizungumza huu mzigo ataka kumpachike mtu mwingine. Lakini kati yetu wallahi kuna mtu ni wa mwanzo atakufa kabla ya watu wengine. Yani kabakisha siku chache sana. Sasa ukilibeba hilo kama ni wewe litaweza kukubadilisha. Naam, Sheikh wangu.
Naam, salamu alaykum.
Alaykum salaam.
Sheikh, wamesema kwamba kuna watu wataingia katika mashimo ya moto wakiwa wamepigwa mihuri kwamba wao hawatoki kabisa. Sasa kinyume chake ni kwamba kuna watakaoingia hawana mihuri. Je, katika hao watakaoingia hawajapigwa mihuri ya moto, kwamba watatoka ama wapo watakaotoka katika mashimo ya moto ama vipi?
Jamani, naomba swali liwe swali la mwisho. Mimi sipendi kanuni za msikiti kuzikengeuka, na hasa wengine wanaenda mbali. Ama masala ya kuhusu moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala watakaoingia. Kwa na asla masala ya moto wenyewe kwamba moto utakuwa ni wa milele, hautozimika. Moto wa Mwenyezi Mungu ni wa milele, hautozimika, yani mtu aingie milele hautozimika. Au moto una muda maalumu tu, mtu ataadhibiwa kwa muda fulani alafu utaisha. Alafu ndo tuingie masala mengine, masala ya pili, masala huyu atakayeingia, je, kuna watakaoingia watakaotoka, au atakayeingia motoni ni milele? Kauli ambayo imebebwa na wanawachuoni na ni kauli ambayo tasema haina utata, ndo kauli yenye nguvu. Ndani ya moto wa Jahannam kuna watakaoingia alafu kuna watakaotoka. Na riwaya mbalimbali zimekuja, isipokuwa sio sehemu ya kuweza kuzitaja zote, lakini riwaya zimekuja kwa sababu kuna mtu ataingia kusafishwa tuna makosa yake ambayo leo, alafu baadaye ana mema mengi ambayo iliyopo. Akhriju fi nari man kana fi qalbi adna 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 dharra min iman, mtoeni kwenye moto wa Jahannam yule ambaye ana kichache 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 katika imani, kichache itatolewa. Kwa hiyo hakuna atakayebaki motoni alafu akawa ana kitu katika imani, hakuna. Kwa hiyo kuna kundi litatoka, lakini kuna kundi litakaa milele milele milele, anayojua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja kuna kauli ya Ibn Taymiyyah. Hii kauli takriban Ibn Taymiyyah anahesabika kama vile kateleza hapo, lakini kauli ukiitazama kama vile ina mashiko. Aliposema Mwenyezi Mungu rahma zake ni pana, ana rahma za Mwenyezi Mungu zimetangulia chuki. Yaani huyu mja wake alofanya madhambi ya miaka 40 ende kakae miaka elfu na elfu, huruma za Mwenyezi Mungu ziko wapi? Alafu Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Uadilifu wa Mwenyezi Mungu, mja wake huyu mambo aliyoyafanya ndani ya miaka 20, miaka 30, kuna kama utakaa miaka 60 ukitolewa umri uliolala, ukitolewa umri wa utoto, ukitolewa umri kwenye mambo mengine ndio wapanga mikakati, utakuta kuna umri wa maasi ni mdogo sana. Sasa huu umri huu ndio kaadhibiwe kwenye moto wa jahannam khalidina fi abada. Akaweza kuzungumza mambo mengi sana, lakini wasema wanachuoni Ibn Taymiyyah hapa akateleza, sababu nususi za Qur'ani zinaeleza kwamba ni kukaa milele, lakini yeye kaenda mbali sana, japo ni masala ambayo takriban si mazuri kuyaeleza sana kwa watu, nikawapa vurugu, je, kuna kukaa milele vipi hivi, lakini takriban pia nisiwadharau watu kwamba kuwafanya kila kitu siwezi kuwaambia, lakini kwa ujumla watu watakoingia ndani ya moto wa Jahannam, kuna watakaoingia watakaotoka, na kuna wengine watakaa milele bila kutoka. Milele anayejua Allah subhanahu wa ta'ala, wal ilmu inda Allah. Jazakumullahu khairan, wa rahmatullahi wa barakatuh.